Tambua na mimi pia ni binadamu kama nyie. Kwa nini mnaninyanyasa kiasi hichi?
Ai, ai niwe upumbavu wangu mwenyewe, nikifa nife na wewe, nikizikwa zikwe na mie. Oh baby, oh nogeshe, asa nogeshe baby. Oh baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby. Yo, mimi naitwa Pizzo Junior, Pizzo Granite, wanapenda kuniita Granite Boy K, mtoto wa Mama Jeni, au sio? Bwana, mimi ni msanii chipukizi wa Bongo Flava, lakini pia na kazi zangu ambazo nishazifanya zipo YouTube, ambazo unaweza ukazipata pia kwa jina la Pizzo Granite. Lakini pia lengo kubwa ambalo limenifanya nije hapa Global ni kwamba mimi ni mwanamuziki ambaye ni chipukizi na ninahitaji vitu vingi sana kutoka katika hii sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Kikubwa ni kwamba nahitaji support kubwa sana kutoka kwa mashabiki wa Tanzania ambao sio wa Tanzania na wengine ambao bado hawajaanza kuwa mashabiki. Kwa hiyo tuna malengo mengi sana, tuna vitu vingi ambavyo tunataka kufanya. Kwa hiyo tunawategemea sana mashabiki ili kuweza kufanikisha kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Kikubwa ni kwamba nina uwezo wa kufanya muziki wowote. Nina uwezo wa kufanya muziki wowote na nina imani kwamba kitu ninachokifanya ni kizuri na kina uwezo wa kufika mbali. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba support yenu tu ndio kitu cha msingi sana. Safari yangu ya muziki rasmi ilianza mwaka juzi baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha 4, nikaona sio mbaya niingie moja kwa moja kwenye safari yangu ya muziki, lakini pia kwa sababu Mungu alinisaidia nikafaulu, kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nimalize kidato cha 6 afu tutapambana huko huko juu kwa juu. Kiukweli mimi ni shabiki wa muziki mzuri kutokana na apart from muziki ambao naufanya, lakini pia mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kinani-inspire zaidi kufanya muziki, anani-inspire msanii yote ambaye anafanya muziki mzuri. Kwa sasa hivi nishafanikiwa kurekodi nyimbo kama 4 hivi, lakini pia nyimbo moja tu ambayo nimefanikiwa kuitolea video ambayo ipo pia katika account yangu ya YouTube. Ukiandika Pizzo Granite pale unaweza ukaipata pale. Lakini pia kuna audio ambazo nishazifanya kutokana na kukosa support au kukosa management, kwa hiyo nakuwa nashindwa kufanya video, natumia muda mrefu sana kujichanga changa mwenyewe, kuomba msaada sehemu zingine na nini ili niweze kufanikisha. Lakini pia zipo audio ambazo nishazifanya zipo tayari. Kiukweli kutokana na changamoto ambazo tunakutana nazo sisi underground ni nyingi, siwezi nikasema labda nitaelezea ni kitu fulani kitu fulani kimenikuta ndio maana nimeshinda. Lakini kifupi ni kwamba tunatumia muda mrefu sana kufika sehemu mpaka kufanikishwa kusikilizwa na wewe urekodi nyimbo, kwa sababu pengine unakuwa una kiasi kidogo ambacho kinahitaji pia uombeombe msaada ndo uweze kurekodi. Lakini pia na video ni hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta ni muda fulani, unatumia muda mrefu sana kufanya kitu ambacho unakuwa umeplan ukifanya, japokuwa una vitu vingi ambavyo vinakuwa tayari ushakuwa unavyo unataka kuvifanya. Kwa hiyo unatumia muda mwingi sana kuplan kufanya kitu kimoja, unaachana na vitu vingine. Hai, uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu stress niwe mnyonge. Kwa marafiki mashosti ukanizarau, ukanitia uvivu stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, oh baba. Ai, ai niwe upumbavu wangu mwenyewe, nikifa nife na wewe, nikizikwa zikwe na mie. Oh baby, oh nogeshe, asa nogeshe baby. Oh baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby. Oh baby nogeshe, asa upumbavu kushare na watu sitaki. Oh baby, boda boda yangu vipi nipande mishikaki, siwezi. Oh baby nogeshe, nogeshe baby. Oh baby nogeshe, la La tupu kupendana na wewe la tupu. Unajua Nandy ni msanii ambaye kwenye Bongo Flava ana muda mrefu sana, naweza nikasema kwamba ana muda mrefu ukitofautisha na Diamond lakini pia na Alikiba. Umeona? Lakini pia kwa stage aliyokuwa nayo sasa hivi ni kubwa sana, inaonyesha kwamba Nandy ni mpambanaji. Siku zote mimi nakubali sana na dada wapambanaji. Kwa hiyo I wish siku moja kama ningekutana naye then niweze kumuelekeza mambo mawili matatu, ikiwezekana hata tufanye collab yani. Uzuri wako ni wa thamani siwezi simulia. Hai. Wengine shachaga zamani siwezi kimbilia. Hai. Walefunzwaga ukoreni mimi nakusifia. Hai. Basi usintupie jangwani nikateketea. Umeniroga mwenyewe nipe tamu, mimi nitavumilia, nipigwe mawe mwili utoke damu, misito kukimbia, mapenzi sizani, sitochoka nitavumilia, ukali vitani, basi niipe nitakupatia. Homa, homa, ukiniacha homa.
Kwa majina naitwa Jennifer Michael, ni msanii wa Bongo Movie. Jina la sanaa natumia Jesuri. Mimi ni msanii chipukizi. Kiukweli mimi toka nimeanza kujijua kwamba mimi na kipaji cha kuwa msanii wa Bongo Movie baada ya kumaliza shule. Nilipomaliza form 4 nikaja nikajijua kwamba mimi nina kipaji cha kuigiza. Kupitia kuangalia katika movie hizi za kina Jennifer kipindi hicho po Kanumba, nikasema kwa nini na mimi nisiigize? Nikijiangalia mimi nina kipaji, kwa nini nisijaribu? Nikasema hapana, haiwezekani. Ikabidi nikajaribu, nikaenda nikafanya mazoezi, nikajua kabisa hapa ninaweza. Na nikaja nikafanya filamu moja ambayo kuna mtu alinialika, nikabidi nikafanya. Nilifanya kwa kujiamini na ipo sokoni. Mimi Gabo. Yeah. Gabo kwa sasa ukiangalia yeye ndo anaonekana kwanza anaweza kucheza movie za kibongo, lakini mimi nikimwangalia nasema kabisa huyu naweza na mimi nikaja nikampita hata anavyocheza, kwa sababu ninajiamini.
Ndugu zangu, wazazi wangu, kwani mmeniacha katika hali hii? Kwani mmeniacha katika mateso? Hata mwana mimi pia.
Kwanza kitu ambacho nataka tukifanye, tunataka kufanya kitu cha uhalisia zaidi. So hatutaki kufanya kitu ambacho tu ili mradi liende. Tupo lazima tufanye filamu moja hata miezi miwili hata mitatu. Tutoe tu hata filamu moja ambayo ikitoka hiyo inakuwa ina hit. Neno la mwisho kwa Tanzania, mimi ninachoomba Tanzania wenzangu mnaonitazama hapa sasa na wale ambao watakuja kusikia taarifa, mimi naomba ushirikiano wenu na support zenu, kutoka support zenu kwa sisi chipukizi ambao tunachipukia kwa sasa, kwa sababu kuna mambo ambayo mengi tulioyaandaa yako nyuma ya pazia. Yaani tukipata support hizo kutoka kwenu, vitu vyote mtaviona na itakuja kuwa Bongo Movie ambayo sio mliokuwa mnaitazama kipindi kile. Itakuwa ni ile ambayo iko moto. Yaani sitakuwa tunawafikia hata wale wenzetu wa nje mnaopenda movie zao. Kwa mtu akitaka kufanya kazi na mimi, kuna mawasiliano 0684 38 31 53. Namba hiyo kokote utakaponipigia utanipata. WhatsApp kawaida utanikuta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.